Wananchi wa Kata ya Kia Wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Majengo wilayani Arumeru mkoani Arusha na Naisinyai wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameandamana na kufunga barabara ya Mirerani hadi Uwanja wa Ndege wa Kimataifa wa Kilimanjaro KIA kushinikiza serikali kutatua changamoto ya eneo korofi linalotajwa kusababisha mafuriko kwa vipindi tofauti katika maeneo hayo. Wananchi hao wamesema mafuriko katika mpaka wa kata za Majengo, Naisinyai na Kia. Wamesisitiza kuwa maandamano hayo ni ya amani kutokana na eneo hilo kusababisha vifo na uharibifu wa mazao na chakula. Wananchi hao wameandamana leo Jumanne Februari 11, 2025 ambapo barabara hiyo ilifungwa kuanzia majira ya saa 11 alfajiri hadi saa 2:45 asubuhi.
Kwanza mimi naitwa Petro Timoteo Laiza, mkazi wa kijiji cha Naisinyai, na kilichotuleta hapa ni kilio kikubwa cha mafuriko kutuathiri. Mafuriko haya yametusababisha sisi kwanza watu wetu wachukuliwe na maji, wauawe na maji, lakini mashamba hatulimi tena. Kwa hiyo tuna hatari ya kufikiwa na baa la njaa ndani ya vijiji sita, ndani ya kata tatu, kata ya Kia, kata ya Majengo pamoja na kata ya Naisinyai. Mafuriko haya yametokana na kutanuliwa mito mitatu, mto Kikuletwa inayotokea Arusha na ingine inayotokea huko, sasa zikaelekezwa katika vijiji vyetu hivi sita, sasa ikasababisha mafuriko makubwa ambayo yanatuletea madhara.
Isaac Kitwana Makeseni, mimi ni mkazi wa kijiji cha Naisinyai. Tuna njaa miaka 5. Viongozi walishafika hapa mara kwa mara wakatuambia wanaenda kufanya bajeti ya mwaka wa fedha, alafu ndio walete hapa. Tunachotaka sisi leo wasisubiri itokee kilichotokea Hanang, waje watoe watu kwenye tope au kwenye maji. Haya maji ni mafuriko ya miaka 5. Tumekosa chakula, na baada ya mito hizo miwili kutengenezwa kutoka Kilombero na Kidawashi, tayari maji ile inaongezeka zaidi ya mara 3. Kwa hiyo sasa kuna hatari ya vijiji hivyo kuhama, sio chakula tu. Viongozi wa mikoa mitatu hapa, Makonda, Babu na mkuu wa mkoa wa Tindiga, mkoa wa Manyara, waje hapa. Tulishadanganywa zaidi ya miaka hizo 5, wanatembelea hapa mpaka na injinia nafikiri wa wilaya Simanjiro alishakuja kufanya tathmini ya gharama ya huo mto, kwa sababu mto ulikuwa umekosa, ulikuwa flat. Kwa hiyo baada ya maji kukuja inakosa njia, na sasa hiyo maji inaongezeka zaidi ya mara 4 tena. Kwa hiyo nataka wao wakuu wa mikoa waje hapa tusikilizwe, alafu na watuambie watafanya nini. Sasa kesho mpaka waje, mpaka hata kama yuko Ulaya waje.
Lakini kuna watu
Hao watu ni kwanza wana njaa pia, kwa hiyo wamefurahi tulipofanya hivi.
Vyote vinaingia hapa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya.
Mheshimiwa Diwani, tunataka mkuu wa mkoa, tunataka mkuu wa wilaya, wote waje hapa wote.
Nisikilizeni basi na mimi, nisikilizeni na mimi. Wale walioko kwenye yale magari ni wananchi wenzetu, ambaye kuna wagonjwa, kuna nani. Tufungue barabara tusije tukasababisha mtu mwingine akafa barabarani akati anataka huduma kwenda hospitali. Tufungue kwa nusu saa, magari yapite, alafu tunaongea na viongozi. Sikilizeni jamani, mimi si kiongozi wenu. Kila siku sinawasikiliza na mimi. Hii tayari serikali imeshapata message. Serikali wanaingia. Tusubiri pembeni pale. Akati na mimi kiongozi wenu, tena ni kiongozi wa serikali. Niwaombe tuingie pembeni, tusubiri tufungue barabara, wanusuru watu wengine ambao wana shida zingine mbalimbali, wanusuru wa Tanzania wenzetu wasije wakapata shida. Tuingie pembeni, hii message imeshafika.
Mkuu wa Wilaya ya Arumeru Amir Mkalipa amefika katika eneo hilo na kuzungumza na wananchi hao. Amewataka kupisha barabara ili abiria waliokwama kwa muda huo waendelee na safari zao.
Kutumia nini? Nguvu. Tutazungumza tu mpaka tutafika mwisho. Sawa sawa. Sasa jamani, diwani, maji huna kwa kiasi chake unayo. Mheshimiwa, maji huna kwa kiasi chake unayo. Kwa mfano laini ya mama kitongoji chake anasema maji hakuna, Hayo ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Manake ni jambo la kukubaliana. Wewe kitongoji chako kiko wapi? Ni mkazi wa kijiji gani?
Cha Majengo.
Kijiji cha Majengo.
Ndio.
Kijiji cha Majengo diwani wake ni huyu hapa.
Huyo.
Tutakukabidhi kwa meneja wa eneo hili anahudumia Hausa Ruwasa. Ruwasa, tuone kama kitongoji chako hakina maji kabisa ili uletewe nini? Sasa tusitatue changamoto zote hapa. Tunadili na jambo moja. Jamhuri ya Muungano wa